Ilikuwa ni jioni ya siku ya Jumanne tarehe 27 mwezi Aprili mwaka 1993 ambapo ndege aina ya DH5 Buffalo ilipata ajali na kuanguka katika bahari ya Atlantic saa chache tu baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege katika jiji la Libreville, Gabon. Ndege hiyo ilikuwa imebeba wachezaji wa timu ya Zambia wakielekea Dakar kucheza mechi ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya Senegal.
Fellow citizens, let us pray.
Abiria wote 25 pamoja na wahudumu watano wa ndege walifariki.
People who knew me play football, I mean, came to me and told me that have you heard that the Zambian team, your guys, your friends have died off the coast of Gabon? First, we thought it was a joke, but when it dawned up and films, people, videos started showing us the guys, how they died, I think Zambia was really in mourning. And I think just mentioning those guys, I think you can see I get a bit emotional because, that was a great team which left us.
It was a very sad day. And as students on that day, we were so devastated, and we couldn't even go for lectures. In the evening, we made a very big fire and sat around it and just talked about how sad that event was for the entire country in terms of sports.
We are in transit. Naked we came and naked we'll go back.
Baadaye wachezaji hao walizikwa nje ya uga wa Independence katika sehemu inayojulikana kama eneo la Mashujaa.
Team that perished, that was the best team that Zambia ever had. And it was very difficult to groom another team like that.
Mchezaji maarufu Kalusha Bwalya aliponea maana alitakiwa kusafiri moja kwa moja kutoka Uholanzi alikokuwa anachezea klabu ya PSV Eindhoven hadi Senegal kukutana na wenzake.
It was amazing to get that far, but Zambia is like that. I think you have to suffer to win something. I think we are in that situation where we have to suffer to end something.
Mwingine ni Charles Musonda ambaye alikuwa anachezea klabu ya Anderlecht. Wakati wa safari alikuwa na jeraha, hakujumuishwa kwenye kikosi. Na Bennett Mulwanda Simfukwe ambaye alitolewa kwenye orodha ya wachezaji kulingana na amri iliyotolewa na mwajiri wake. Halafu kuna meneja wa sasa wa timu ya Chipolopolo Desmond M'ngawa. Enzi hizo alikuwa mchezaji bora, akajumuishwa kwenye kikosi cha kwanza, lakini jeraha likamponza na kutemwa nje ya kikosi. Asijue alichokuwa anaepuka.
Just mentioning those guys, I think you can see I get a bit emotional because, that was a great team which left us.
Destiny has smiled on Zambia. 19 years on.
Miaka 19 baada ya ajali ya ndege, mashindano ya kandanda ya barani Afrika yaliandaliwa jijini Libreville, Gabon, hatua chache tu kutoka sehemu ya ajali.
The scene of their greatest tragedy has become the scene of their most wonderful success.
Mwaka wa 2013, serikali kuu ya Zambia iliipa jina la Heroes Ark sehemu maalum walipozikwa wachezaji. Miaka 10 baadaye, ripoti kuhusu mkasa huo ikabaini kulikuwa na hitilafu ya injini zake zote mbili.
Zambia, I think if people hear this interview, we call Zambian football Bola na Lesa, meaning football and God. I think everyone believes that yes, these things happen, but hopefully we're not thinking that it can re-happen.
Ni takriban miaka 27 tangu ajali ya ndege kufanyika Gabon na wachezaji wote wa Zambia kuaga dunia. Lakini kwa wachezaji wa sasa wa timu ya Zambia pamoja na mashabiki wanasema kwamba leo, kesho na hata miaka ijayo milele watawakumbuka shujaa hao waliofariki dunia wakiwa kwenye safari ya kuwakilisha nchi ya Zambia. Nikiripotia runinga ya K24 kutoka uga wa Nyayo, mimi ni Chris Migwambo.